Haya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi wa wanyonge. Mambo ya corruption, Mheshimiwa Spika na wanabunge. Unajua Ruto anajaribu kupima imani yetu, kama bado tuko na imani ama tuna imani. Baba ya corruption ni William Samoei Arap Ruto, kwa sababu wabunge wote wananunuliwa, ni wachache tu ndio hawajanunuliwa. Almost 90 MPs, 90, 99, 99% wabunge wamenunuliwa na William Ruto, kwa sababu wamegeuka wanaabudu William Ruto, badala wafanye kazi ya ubunge, wako kule kwa mambo ya maslahi ya William Ruto. So William Ruto anakuambia ati mambo ya corruption, na siku hizi Mheshimiwa Spika, wana brand polisi ndio wanaongoza kwa namba moja, wanasiasa ndio waizi, ndio maana nasema yeye ndio baba ya corruption. Unaona orodha ikitoka ati wa maaskari wao ndio wanashikilia namba moja, kwani 150 na mtu anaiba bilioni 1 inaingia na wapi? Shilingi 100 nikipea traffic police na mtu ananyang'anya milioni 10, nani muizi? Then wanakuja wanaorodhesha ati maaskari polisi. Kama kuna conman in Kenya ni politician ya Kenya. Then wanakuja kudanganya ati mimi sasa mimi ni muizi, nasimama na adresa ambao watu wanaibia. Ati hii corruption inamaliza inji na mimi ndio muizi, najua tu mimi ndio naibia watu. Arora Kimorera hapa tu imeenda hajashughulikiwa. Mtu anatuambia tu public only 7 billion only. Si ni Ruto alituambia hivyo? Ni bilioni 7 tu. Yaani anaona kama ni pesa ya kununua mandazi na chai. Ati bilioni 7 tu ndio imepotea. So Ruto anatujaribu kutuambia corruption ni normal. Unajua Ruto akikosa content ana create content zake mwenyewe. Bwana, Kenya letu lazima Ruto ajue ya kwamba wao wanachangia masuala ya corruption kwa sababu yeye mwenyewe amenunua wabunge, amenunua seneta, wanaimba wimbo yake. So hiyo ndio corruption ya kwanza ambayo inafanyika na William Ruto. Mambo ya kunada wabunge, kununua wabunge kutoka chama kile kuleta upande wake, hiyo ni corruption. Jambo la pili, mheshimiwa Prime Minister, mambo ya CDF. Unajua Raila kama anataka kumaliza siasa yake aende polepole, atulie nyumbani. Awachane na CDF kabisa. 203 si alikuwa mbunge la Lang'ata, si alikuwa na CDF? Sasa ndiye hayuko kwa ofisi, amegundua CDF ni mbaya. Raila ache kutupima sisi bangi bwana. Raila ndio pumzika, achana CDF. Wewe kama huna mtoto unasomesha, enda upumzike polepole. 203 ndiyo CDF ililetwa hii Kenya. Ililetwa na Martha Karua na wengineo. Kwani Raila si ametoka bunge tu 2013? Hiyo muda yote pesa CDF alikuwa anafanya, hakuwa anapewa Lang'ata constituency ama hiyo pesa ilikuwa inaenda wapi? So kuna vitu zingine wengine wakisha shiba wanaweza choma hata gala, ndio akina Raila Odinga. Wao wameshiba saa hii. Hana mtoto anasomesha, hata mjukuu wake inasomeshwa na watu wengine, yeye hana gharama ya karo ya shule. Mheshimiwa Prime Minister anasema wachana mambo swala CDF. Na mimi naomba tu asukume hivyo. Hiyo ndio kazi mzuri ya kupeleka Ruto nyumbani. Hakuna mtu anatolerate nonsense ya CDF hapa. Hiyo CDF imesaidia watu wengi. Sasa ndio Mheshimiwa Raila Odinga amegundua sasa tutoe CDF kwa ubunge, apelekee gavana akipiga kile wanganya wangai. Ile pesa 148 billion ya CDF nitumie, anatumia haraka haraka. Ama unafikiri hatujui kenye Raila Odinga anataka? Ku control wabunge ni ngumu kwa Raila, but control governor ni rahisi kwake. Simu moja pesa imeingia. So anataka nyang'anyi wabunge apeleke. Hebu piga ni wabunge ngapi iko ningi? Iko Homa Bay. Wabunge ngapi iko Migori? Kisumu, Siaya. Hiyo pesa rudishia Ochilo Ayacko mtu ya guni. Sasa ananunua guni zote kwa Kisumu, Homa Bay, Migori. So Raila anatuambia 8.8 billion plus 600 million ambayo inapewa Ochilo Ayacko. Kama hawezi kukuambia sai 2 years, Mheshimiwa Speaker, hawezi kutuambia amejenga hii ya bilioni 1. So tuchukue pesa zote ya constituency nane ya Migori County tupee Ochilo Ayacko, anunue naye goons ama peleka kwa ODM. Mheshimiwa Raila Odinga, mimi nakuheshimu kama mjukuu wako. But wachana masuala ya CDF. Mambo ya devolution nikimalizia. Unajua kuna watu walipigania devolution na wakasema kwamba kuna Kikuyu ambao wanakuamilia mali kwa kikuwa president lazima mali irudishwe chini. Ah, Kikuyu ni nani? Kibaki akakubali 2010. Unataka katiba na devolution? Kibaki akapitisha jinsi wameleta, akapitisha nayo. Uhuru Kenyatta akakuja, oh, mnataka devolution? Akapea. Cha ajabu, ukienda Migori uulize 12 years, utaambiwa pesa, ukiuliza ni ngumi. Hata nyumba tu ya kujenga ya kuku ya hiyo 12 years ya pesa devolution ionekane Migori kwetu.
Kwa sababu gani? Tumekuwa na gavana hapa ya nini? Ya Homa Bay na ya nini? Na ya Siaya. Homa Bay alikuwa anasema akitoka kwa bafu apate simu ya Raila miss call ndege Nairobi. Anakuja kutafuta Raila Odinga. Bora tu aone miss call ya Mheshimiwa Raila Odinga. Mwingine pia hapa Siaya akasema yeye aliamushwa. Yeye anafanyia chama kazi. Maendeleo aende aulize party. Akauliza unataka nifanyie chama party, nifanyie chama kazi, tena nifanyie nyinyi. Ni nyinyi mlinichagua ama ni party mlinichagua? Na kweli party nilimchagua Rasanga. So Rasanga alikuwa anafanyia party kazi. Na wao ndio walikuwa wanapigania devolution through Mheshimiwa Raila Odinga. Hakuna chochote unaweza hesabu Luo Nyanza through devolution ambayo Raila Odinga amepigania. Twende hapa Makueni, kuna kiwanda ya nini? Ya ambayo inasiaga nini? Inasiaga mawembe na wanatengeneza kampuni, wanatengeneza juice. Enda Luo Nyanza ambayo Raila Odinga ndiye alikuwa kinara ya kuleta devolution, akisema wakikuwa na kuamulia mali. Hata kampuni ya kutengeneza mende hakuna. Huwezi pata. Huwezi pata. Toka hapa. Enda Kisumu. Mahali ambapo ameletwa professor na professors. Huwezi pata hata kampuni ya toothpick. Kisungu kwingi na file kubwa. Lakini kampuni hata ya toothpick huwezi pata. Na wao ndio walikuwa mstari wa mbele wakikejeli Wakikuyu wanataka kiwanda. Ninauliza, hii kiwanda ni kiwanda ya ODM ama ni kiwanda ya wananchi? Mheshimiwa Spika, ni cha ajabu ya kwamba the only industry ambayo zinafanya Luo Nyanza ni bodaboda industry inaletwa na Kibaki. Na bado wanasema Wakikuyu hawajamsaidia, na Wakikuyu wamemsaidia, wameletea bodaboda industry. So wanataka nini? Wanachukia Wakikuyu, Wakikuyu ndio wameletea kampuni kubwa bodaboda industry. Either wewe ni graduate, wewe ni term 2, bado uko kwa hiyo kampuni moja. Ndugu zangu, namalizia nikisema hivi. Wakati imewadia tuulize pesa ya county government. Mimi kuna magavana napigia eko kama Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, kuna kitu utahesabu through devolution Kakamega, kwa sababu Oparanya amefanya. Ukitoka hapa ruka pande ile, enda Trans Nzoia, kuna kitu utaonyesha through nani hiyo devolution ambayo wameleta. But Luo Nyanza ni nani alituroga? Ni nani alituroga? Tunachagua wanakwaya ya chama cha ODM. Wakishapeleka pesa kwa ODM wamemaliza kazi. So tunachagua ODM, tunachagua kazi. Tafadhali tuamuke 2027 tuchague
Speaker, point of
Yaani watu wa Nyanza
viongozi amali ambao wanafaa
swali,
mnalimwa tu na mmenyamaza.
kufanya kazi. Lazima tuchague viongozi ambao wanafanya kazi.
Si ni ukweli? Na watu wenye wanasema ni ukweli, huyu ni wa mlima, huyu ni wa Western. Na anasema ni ukweli.
Lazima tuchague viongozi ambao wanafanya kazi.
Point of
Swali. Order, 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 order. Kimbi kimbi, wacha kuuliza roundabout Siaya kwa sababu hauna gari yenye itakimbia kwa hiyo roundabout. Roundabout itaenda na mguu.
Bwana kuna songa songa okay. Before tulia. Uko sawa wewe ndio unajua uko sawa. Before mfike hapa kuna concern ilikuwa imeraiziwa na hao member. Before mfike hapa. Hiyo heckling. Mtu anaongelea hii, wewe unaamka unaongea hiyo. So hiyo kitu ni concern imeraiziwa. Nataka tu kuambia wamesema ya kwamba na Nuru ndiye ameunga na naona yeye tena anaendelesha hiyo kitu chini ya maji. Tulieni. Ken uliza hiyo nini?
Oh, Mr. Speaker, ona nani order bwana, order. Hiyo mambo umeraise ni mambo mzuri Mr. Speaker, ya kwamba mimi naingia hapa mwenye ako nje ya floor ananiuliza ati Siaya haina roundabout. Na yeye mwenyewe anatembea na slippers yenye imetoboka. Hana gari ya kukimbia kwa hiyo roundabout. Mr. Speaker, niko na swali kwa member Mr. Speaker. Member ameuliza vizuri ya kwamba Siaya sijui Nyanza haina development Mr.
Hujakuja na simu mbili.
Oh, Mr. Speaker, ni kitu mbaya sana.
Napata one view.
Ni kitu mbaya sana Mr. Speaker, kama member mwenye anasema ati development hakuna Siaya, na yeye mwenyewe ni Mjaluo, anatoka huko Nyanza Mr.
One viewer.
Speaker, na yeye mwenyewe ashatoroka kwao, amejibandika jina yenye si yake Mr. Speaker. Mwingine anajiita ati mjukuu wa bunduki, sijui kijana ya Mama Ngina sijui nini. Yeye ashajigawa, yeye ni Mkikuyu. Mwingine pia anakuja anasema Ati mimi ni Oria TB, Mr. Speaker. So kama hao wenyewe
Order, order, wewe, order. Order.
so order, order, order. Order, order.
Ken tulia. Order, order. Member. Ken, order. Acha ujinga hapa bwana. Member akiamuka pale, nywele sote akiamuka pale, ameamuka na point may I know.
Yes.
I inform.
Wewe umegeuza eti swali. Swali hiyo swali mmetoa wapi?
Nani, Turukana, nimesema kwa Kisungu hajaelewa.
Alikuwa anataka anauliza order.
Kidogo tu.
Anauliza mjukuu ya uliza. Order utulie.
Mr. Speaker, Alura
Acha amalize point yake. Tulia. Bwana Ken ameuliza na may I know.
Uwezo uwe sana iko kwa floor.
Point of may I know. So anauliza simple question. Hawa watu wanasema ni.